Ni lazima tuweke mpango kati ya serikali, shule na wananchi. Watoto wanapokuja hapa wapate chakula cha nini? Hata uji basi wapate. Sasa mwingine anasemaje? Sasa unajua, kwani akiwa nyumbani kwako hatokunywa uji? Akiwa nyumbani kwako hatokula chakula cha mchana? Kwa hiyo share ile ile, hata kama ni mahindi. Kama ni mahindi ya kula mwezi mzima, ulimkadiria debe moja, si uyalete shule? Shule watakusanya mahindi ya wazazi wote. Wale wanafunzi ambao wametoa mchango wa chakula watapata uji wapi? Shuleni. Hakuna elimu bila chakula. Una mwanafunzi ambaye atasoma kama hajanywa uji, kama hajala mchana, na nyumba mnaziona za wazazi ziko mbali na nini? Kwa hiyo tunahamasisha pia wazazi wahamasike kutoa mchango wa chakula. Shule inaunda chumba maalum kama store, kunakuwa na storekeeper. Shule inajenga jiko, wanaajiri mwalimu, mtu mmoja anapika pale chakula, wanafunzi wanapata nini? Chakula. Kwa kufanya hivyo, kwanza ufaulu utaongezeka. Kwa kufanya hivyo, drop out, wanafunzi hawatoacha nini? Masomo. Kwa hiyo ni wajibu, serikali inawajibika kujenga madarasa, serikali inawajibika kuleta umeme, serikali inawajibika kuleta maji, lakini serikali haiwajibiki kumlisha chakula mwanafunzi. Lakini pia tumesema mkuu wa shule, hata kama mwanafunzi hana kiatu, wewe mwache aje shule, kwani kinachosoma ni kiatu, ni akili. Akili ziko nyayoni, ziko kichwani. Kwa hiyo acheni waje, halafu naita mzazi wake, unamwambia nakupa miezi 3 mtoto wako afanane na watoto wengine. Kuna ugomvi gani? Kwa hiyo tusiwarudishe wanafunzi kwa michango, tuwaite wazazi kama hivi. Kama mwanafunzi hajatoa mchango, aitwe mzazi wake, na kama hataki kuja apelekewe mgambo akakamatwe mzazi wake. Narudia tena, wewe una haja ya kumfukuza mwanafunzi shule, wewe mwache asome, tafuta mgambo wa kijiji, kakamate mzazi wake, mlete. Na ziko sheria, kama hataki kutoa anapelekwa baraza la kata, mtendaji wa kata yupo, zipo sheria ndogo ndogo, zipo adhabu, apigwe faini huko, na fedha inarudishwa hapa hapa kwenye shule kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya shule. Morotonga oye! Rais Samia oye! Hapo vipi?
Sasa.